صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا واجعله الشاهد لنا لا الشاهد علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kila neema aliyotuneemesha nayo, na katika neema kubwa zaidi ni neema ya Uislamu. Wako watu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia kila kitu katika hii dunia, hakuna walichokikosa, wamekosa tu Uislamu. Unapokosa Uislamu, hata kama umepatiwa dunia na vilivyomo ndani ya dunia, wewe unakuwa haujapatiwa kitu chochote kwa kule tu kuukosa Uislamu. Na unapoupata Uislamu na Mwenyezi Mungu akakupa taufiki ya kuweza kuwa na misimamo katika Uislamu, misimamo ya ibada, misimamo ya mambo ya khairi, misimamo ya kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu, misimamo ya kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, basi wewe Mwenyezi Mungu amekupatia kila kitu, hata kama watu wataona kuna mengi umeyakosa, wewe kila kitu umepatiwa. Tumshukuruni Allahu kwa neema hii kubwa ya Uislamu ambayo ametujalia sisi tukawa miongoni mwa Waislamu. Lakini pia tumshukuru na imamu wetu Sheikh Abu Huraira kwa kutupatia uwalishi huu hapa Masjid Zubair bin Ali, Masjid Kibwana bin Ali, tukaweza kufika leo ili tuweze kukumbushana katika mambo ambayo twayajua, tuweze kuongozana katika maongozi ambayo twayajua. Lengo ni muda huu tuweze kuutumia katika kupata thawabu, kuketi nyumba ya Mwenyezi Mungu na kukumbushana katika mambo ambayo yatatufaa katika dini yetu na dunia yetu. Lakini pia tumshukuru na ndugu yetu aliyetutangulizia Qur'an. Mwenyezi Mungu ambarikie na amjaalie sauti yake izidi kung'ara kwa kuisoma Qur'an, sauti yake izidi kuwa mzuri kwa kuisoma Qur'ani, na Mwenyezi Mungu amlipe katika hayo insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, sisi hivi sasa tumebakisha siku chini ya 5 tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na kulingana na wakati hunu ni vyema Tuwe tutaelekezana katika mambo yatakayotusaidia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla tuyazungumze hayo mambo, tunataka tukumbushane kwanza hadithi moja inayoonesha umuhimu wa mtu kuipata Ramadhani na kufunga na kufanya ibada. Yaani Mwenyezi Mungu anapokujalia wewe ukaipata Ramadhani na ukafanya ibada, kitu hicho si kidogo. Usiketi ukafikiria ukaona kuna mtu amepewa kitu kizuri kukuliko wewe. Wewe ulioipata Ramadhani na ukaweza kufanya ibada ndani ya Ramadhani, wewe umepata kitu kikubwa zaidi na umepata jambo kubwa zaidi kumliko yule ambaye labda hakuipata Ramadhani ama aliipata lakini hakufanya mazuri kama yale uliyoyafanya wewe. Hadithi hii ni hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imam Ibn Majah kutoka kwa sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa akiitwa Talha ibn Ubaidillah. Kuna sahaba wa Mtume kwa jina hili Talha ibn Ubaidillah. Anasema huyu sahaba, na hii hadithi isikilize kwa makini ili uelewe kuipata Ramadhani si kitu kidogo, muombe Mungu uipate. Huyu sahaba anasema kuna watu wawili walikuja kwa pamoja mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakaslimu kwa pamoja. Watu hawa wakana ahaduhuma ashadda jitihadan min sahibihi, mmoja katika hawa wawili akapata bahati ya kuwa mwenye jitihada nyingi katika dini kumliko ule mwenzake. Kuslimu wameslimu pamoja, walikuwa Mayahudi, wakaslimu sawasawa mbele ya Mtume, lakini mmoja akawa ana bidii ya ibada kumliko yule mwingine. Na hili ni jambo la fahamika, watu wakatofautiana katika mambo mbalimbali. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hadithi inasema faghaza almujtahidu minhuma fastushhid, yule aliyekuwa na jitihada katika mambo ya dini aliwahi kwenda vitani akapigana huko akafa shahidi. Kwa hiyo kifo kimempata yule mwenye kujitahidi kumliko huyu mwenzake, yule ndo amekufa mbele. Hadithi inaendelea kusema thumma makatha al-akharu ba'dahu sana, yule mwingine naye alipata bahati kuishi mwaka mzima kuanzia kufa yule mmoja shahidi. Hebu angalia yule mmoja namna alivyobahatika. Amebahatika akaingia katika Uislamu, lakini isitoshe amebahatika akawa ni mwenye jitihada katika dini, lakini isitoshe amebahatika akawa ni mwenye kufa shahidi. Na sote twajua ni daraja gani kubwa anayoipata mtu ambaye amekufa nani? Shahidi. Yeye amepata khairi tupu. Yule mwingine aliishi mwaka mzima kuanzia kufa mwenzake, hajakufa. Thumma tuwfi, lakini baada ya mwaka zake na yeye kazi imefika, na yeye pia akaenda mbele za haki. Sasa sikilize hadithi inasema, huyu sahaba sasa yuaeleza, faraaitu fima yara naim, siku moja nilipolala nikaota, kaanni inda babil janna, nikaota mimi mwenyewe yule sahaba najikuta ni kama nimesimama mbele ya mlango wa pepo, mimi huyu hapa, mlango wa pepo ule pale. Anasema idha ana bihima, ghafla nikijitizama najiona wale watu wawili pia nko nao, yani sote tumesimama tuko mbele ya mlango wa pepo, watu watatu. Waqad kharaja kharijun min aljanna, Kuna mtu ama kuna aliyetoka kutoka peponi, alitoka. Faadhina lilladhi tuwfiya al-akhira minhuma, akampa idhini ya kuingia peponi yule aliyekufa wa mwisho katika wale wawili. Hakumpa idhini yule wa kwanza aliyokufa shahidi ambaye akijitahidi katika ibada, la, yule aliyetoka kutoka peponi akampa idhini huyu aliyekufa wa mwisho ambaye hakuwa na jitihada katika dini wala pia hakufa shahidi, akamwambia ingia wewe kwanza. Yule bwana akaingia peponi. Hadithi yasema thumma kharaja, yule aliyekumpeleka yule peponi akatoka. Faadhina lilladhi istushhid, kisha akampa idhini ya kuingia peponi yule ambaye na yeye alikufa nani sasa? Shahidi. Yule wa kwanza akaingia peponi, wa pili akashindwa na yule aliyekufa wa pili. Hadithi inasema thumma rajaa ilayya, hawa watu wawili baada ya kuwa washaingia peponi wakatoka wakaja kwangu. Huyu sahaba sasa yeye bado yaota ile ndoto, wakanifuata. Faqala li, wakanambia irji fa innahu lam ya'ni laka ba'd, wewe rudi, muda wako wa kuingia huku haujafika, rudi huko huko, yani rudi duniani, bado muda wako. Huyu sahaba ndoto kufikia hapa alishtuka usingizini, na hii ndoto ikawa imempa tashwishi, imemshughulisha. Kilichomshughulisha zaidi yawaje mtu ambaye hakuwa na jitihada katika dini, hakufa shahidi, aingie peponi mbele amshinde mtu ambaye alikuwa na jitihada katika dini na pia alikufa nani? Shahidi. Hichi ndicho kilichomshughulisha, kwa sababu hata mimi na wewe tunachokijua, aliyefaa atangulie mbele peponi ni nani? Yule mwenye jitihada halafu amekufa shahidi, huyu ndo atangulie. Sasa yule sahaba kwa kuwa ndoto imempa shughuli, anasema nilipoamka nikawa naelezea watu, na kila ninayemueleza yuastaajabu, ah, itakuwaje maneno kama hayo? Ndoto watu walielezana, ikatembea ikatembea mpaka ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akasikia habari za hiyo ndoto. Mtume aliposikia alisema maneno haya, min ayi dhalika ta'jabun, katika hayo kinachostaajabisha nkipi? Mbona mimi mtume wenu sioni cha kustaajabisha hapo? Min ayi dhalika ta'jabun, mwastaajabishwa na nini? Masahaba akamwambia Mtume, ya Rasulallah, hadha kana ashadda ijtihadan thumma istushhida fi sabilillah, kinachotustaajabisha sisi ni kwamba huyu mmoja alikuwa akijitahidi sana katika dini na akafa shahidi, wadakhala hadha aljannata qabla, lakini ajabu ni kwamba yule mwingine aliyefia tofauti na yule ameingia peponi kabla ya yule. Hichi ndo kitu kinachotustaajabisha. Mtume akamwambia maneno haya, sikiza maswali ya Mtume. Akamwambia, alaisa qad makatha hadha ba'dahu sana, si huyu alokufa wa pili aliishi mwaka mzima kuanzia kufa yule wa kwanza, si kuna mwaka mzima ameishi? Masahaba akamwambia Mtume, bala, kweli ameishi mwaka mzima. Mtume akamwambia tena, wa adraka ramadhana fasama, katika huo mwaka si aliipata Ramadhani na akaifunga? Masahaba akamwambia Mtume, bala, ameipata na ameifunga. Mtume akamwambia tena, wasalla kadha wa kadha sajdatan fi sana, na katika huo mwaka si aliswali swala fulani fulani za sunna huo mwaka mzima? Wakamwambia Mtume, bala, hiyo pia alifanya, alikuwa mtu baada hapo akiswali sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yuambia, sasa kama mtu amfanya yote haya, mwastaajabu nini akimshinda shahidi? Kipi kinachokushtua kwamba huyu amemshinda shahidi kuingia peponi wakati ameishi mwaka mzima baada ya kufa yule? Katika huo mwaka Ramadhani iko ndani, ameipata, na sio kuipata tu, aliifunga. Mwastajabishwa na nini? Anaipata Ramadhani akaifunga, huwa amepata kitu kikubwa. Uwezekano wa kumpita hata aliyekufa shahidi upo, hakuna cha kustajabisha hapo.
Kisha Mtume akamaliza maneno yake kwa kusema falama bainahuma, basi hakika tofauti iliyoko baina ya hawa watu wawili, tofauti yao abadu ma baina samai wal ardh, ni kubwa na iko mbali hata kushinda unavyoziona mbingu na ardhi zilivyo tofauti. Namna unavyoona mbingu ziko mbali na ardhi iko mbali, tofauti mbali mbali, ndivyo wale watu wawili, yule aliyokufa wa pili umbali wake aliompita nao yule aliyokufa wa kwanza shahidi ni kama umbali wa mbingu na ardhi, amempita mbali sana. Na katika mambo ambayo Mtume ameyataja kuonesha kwamba huyu wa pili amemshinda nao yule shahidi wa kwanza, katika hayo ametaja kwamba ameupata mwezi wa Ramadhani na akaufanya nini? Akaufunga. Ndugu zangu Waislamu, kuipata Ramadhani na Mwenyezi Mungu akupatie uwezo wa kuweza kuifunga na kusimama na ibada, mpaka hapa imetufahamikia wazi kwamba sio jambo dogo, wala sio jambo la kuchukuliwa kwamba mwaka jana ninafunga, mwaka juzi ninafunga, mwaka huu nitafunga kama mwaka ule. Yaani ni kitu tu kama vile ni culture. Ikifika mwezi huu twakaa na njaa, ni tamaduni. Si masala ya tamaduni, ni masala ya neema kubwa ambayo ina uwezo wa kukupandisha daraja hata ukawapita wale waliokufa mashahidi kwa kule kuipata Ramadhani na kuifunga na kufanya ibada nyingine nyingine. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya basi, ikiwa tumeyafahamu, ndio tuingie katika kile ambacho leo tumekipanga kuja kukizungumza hapa. Ramadhani si jambo dogo kama tulivyosema. Inatakiwa kwa Muislamu ajitambue na ajiulize, ndani ya Ramadhani mimi natakikaniwa niwe vipi? Na hii ndiyo mada yetu ya leo. Je, Muislamu awe vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ramadhani mpaka sasa, ikiwa mimi nina miaka 20 kuanzia ni baleghe, nishapata Ramadhani takriban 5. Ikiwa nina miaka 30 nishapata Ramadhani takriban 15. Ikiwa nina miaka 40 nimeshapata Ramadhani takriban 25. Hizi Ramadhani ambazo nimezipata nikazipata, huwa hali yangu mimi ikoje ndani ya Ramadhani? Ndani ya ule mwezi huwa mimi nikoje? Mambo yangu, matendo yangu, maneno yangu, harakati zangu huwa zikoje ndani ya Ramadhani? Je, Ramadhani zile ambazo zimepita zilikuwa sawa na hii pia nataka iwe sawa sawa na zile Ramadhani zilizopita zafanana? Hali yangu katika Ramadhani ya mwaka jana, hiyo hiyo ndiyo hali yangu katika Ramadhani ya mwaka juzi, hiyo hiyo ndiyo hali yangu katika Ramadhani kabla ya hapo, hiyo hiyo ndio ilikuwa hali yangu Ramadhani za nyuma. Je, na Ramadhani hii hali yako itakuwa ile ile? Hapa ndipo tutakatupangalie Muislamu awe vipi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza ambalo Muislamu atakiwa awe ndani ya mwezi wa Ramadhani latokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yamkataza mtu mambo matatu. Hadithi inakataza kwamba ukiwa ndani ya Ramadhani usitukane, na ukiwa ndani ya Ramadhani usiwe na maneno machafu, na ukiwa ndani ya Ramadhani usiwe mtu wa kupigapiga makelele na kufanyafanya mambo yasiyo na msingi. Haya mambo matatu yanapatikaniwa katika hadithi ambayo ni muttafaqun alaihi kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi, matendo yote ya mwanadamu ajifanyia yeye. Ukiswali wajifanyia wewe, ukitoa sadaka wajifanyia wewe, Ukisoma Qur'ani wajifanyia wewe, ukiamka tahajjud wajifanyia wewe. Ndivyo Mtume anavyotuambia katika hii hadithi ambayo ni Qudsi. Isipokuwa jambo moja tu ndilo ambalo ukilifanya hujifanyii wewe, wamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi yasema illa siyama, isipokuwa kufunga. Hili jambo mwanadamu si lake, fa innahu li, hili langu, wa ana ajzi bihi, mimi ndo nitakayelilipa hili. Katika riwaya Imam Muslim, kullu amali ibni adama yudhaaf, kila tendo la mwanadamu linapewa nyongeza. Alhasanatu ashru amthaliha, jema moja mwanadamu analipwa mara 10, ila 700 dhifin, linaongezwa 10, 20, 100, 200 mpaka ikafika 700, ila 700 dhif. Qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anatuambia illa sauma, isipokuwa tendo moja tu ambalo ni saumu. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, saumu yangu mimi ndo nitakailipia. Mashaka zetu akitupigia mfano utuambia ni sawa na mwenyewe uko pale mahali mbele za watu, kuna vibarua barua na kazi wafanya, akaja bosi wako pale akamwambia wewe chukueni, akakwambia ama wewe tukutane ofisini, wewe mambo yako yako ofisini. Manake ni kama anakuambia mambo yako ni mazuri zaidi, mambo yako wewe ni peke yako, twende, wala usiwe na wasiwasi wewe. Ndio ule mfano wa saumu. Mwenyezi Mungu aliposema saumu yangu nitailipa mimi, wanazuoni wasema bila shaka malipo yake si malipo ya matendo mengine ambayo huwa twayatenda. Saumu iko namna yake peke yake, anayejua atailipa vipi ni nani? Allahu tabaraka wa taala. Mtume akaendelea kusema wasiyamu junna, kufunga ni kinga, umkinga mtu na maovu na kila kitu. Sasa sikiza pale mahali vipi uwe ndani ya Ramadhani. Mtume akasema hivi, wa idha kana yaumu saumi ahadikum, inapofika siku ya kufunga mmoja wenu, mtu ikiwa amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asifanye maneno machafu wala asiwe mtu wa mayowe na utesi. Wanasema arrafath alfuhshu fil kalam, usiwe na maneno machafu. Umefunga lakini maneno yote machafu wayazungumza wewe ndani ya Ramadhani, usiwe hivyo. Yule bwana mmoja asemekana asubuhi rafiki yake akamtolea maneno kweli kweli, akamwambia neno hili neno hili, kimya, hakumjibu kitu. Kumbe ameyahifadhi katika kifua chake. Adhana ya magharibi ilipoanza tu, hata hajafungua mwadhini, akauli yu wapi? Yuko wapi sasa? Sasa kila kitu tayari, amtafuta ili amwanzie moja baada ya moja kumregeshea. Wakati ule si ulinipata mimi ninatulia tulia, haya sasa wakati wangu umefika. Mtume asema mtu asiwe hivyo. Arrafath alfuhshu fil kalam, baadhi yetu huwa tumefunga maneno machafu yote tunasema sisi, matusi mtu yale yale, kejeli na dharau mtu zile zile, maneno ya kutupatupa mtu yale yale. Kisha utamsikia mtu yasema sisi wengine bana huwa tunaona shida kuficha kucha zetu. Kwa nini ufiche kucha? Kama ndefu ndefu tu, kwa hiyo zitoe zionekane. Yaani kama matusi tukana, kama ni kejeli toa. Ya nini ujifanye kwamba waficha kucha wakati ndefu? We toa tu. Muislamu hafai kwa hivyo. Muislamu hawi na maneno machafu ndani ya Ramadhani. Na tukisema ndani ya Ramadhani, isieleweke kwamba nje ya Ramadhani Muislamu atakaniwa awe na maneno machafu, ndani ya Ramadhani ndiyo asiwe na maneno machafu. Isieleweke hivyo. Muislamu ni asiwe na maneno machafu muda wote, ama Ramadhani ndiyo kabisa usiwe na maneno machafu, kwa sababu habari ya Ramadhani iko tofauti. Ramadhani kila tendo linaongezwa, kwa hiyo likiwa zuri kama laongezwa, na hata likiwa baya pia, sio kama baya la wakati mwingine. Usikubali kabisa Ramadhani na maneno machafu.
Mtume asema fala yarfuth wala yaskhab. Wanatuambia wanazuoni, as-sakhab as-siyahu wal khisam. Sakhab ni mtu kuwa na tabia za kuinua sauti kwa kupiga makelele ya ugomvi, yani maugomvi, kuteta, mivutano, yuko pale mbele na amefunga. Kuna pale mahali watu wajibizana, wameshikana matai, yuko hapo na amefunga, yeye ndo anayefanya hayo. Mtume asema wala yaskhab, usiwe mtu wa mayowe na usiwe mtu wa ugomvi. Ramadhani kuwa mtu mwingine kabisa, kuwa mtu tofauti kabisa, mpaka mtu mwingine akikuona akuambie natamani maisha yako yote ungelikuwa wewe uko hivi, kwa namna unavyopendeza ndani ya Ramadhani. Hausemi maneno machafu, wala haupigi mayowe, wala haupendi mambo ya ugomvi. Mtume amemaliza maneno yake hivi, fa insabahu ahadun, akitokea mtu ikawa kutukana, akutolea ufidhuli, akutolea matusi, akutolea maneno mabaya. Kuna watu hawajali wao kwa sababu, na hao utakutana nao lazima, ikiwa ni majirani, ikiwa ni ndugu jamaa na marafiki, ikiwa ni wapita njia, na usafiri wetu ni huo, matatu tunazozipanda, matukutuku tunaoyapanda, mara hapa usha kwaruzana na huyu. Kuna watu lazima itatokea wewe utakuta tusi limemtoka ya kutukana wewe. Mtume atuambia ndani ya Ramadhani uwe vipi? Akikutukana mtu, Mtume asema au qatalahu, au ataka kupigana na wewe, tupigane. Mtume asema falyaqul, mjibu, mwambie huyo mtu inni saimun, mimi ninafunga, na nikifunga hayo mambo huwa sina mimi, sina maneno machafu, sina mayowe na ugomvi, situkanani na sipigani na mtu. Mwambie inni saimun, mimi nimefanya nini? Mimi nimefunga. Hii ndiyo hali ya kwanza ambayo Muislamu atakiwa awe ndani ya mwezi gani? Wa Ramadhani. Haya ni mambo tumekatazwa. Tumekatazwa tusiwe na maneno machafu, tumekatazwa tusiwe na ugomvi na kupiga mayowe, na tumekatazwa tusitukanane wala tusipigane. Sasa ikiwa haya ndo tulokatazwa, ni yapi tunaotakiwa kuyafanya ndani ya Ramadhani? Usitukane ndani ya Ramadhani, usipigane ndani ya Ramadhani, usiwe na maneno machafu. Niweje? Ndani ya Ramadhani hunu ulimi ambao ilikuwa ukatolee maneno machafu unkatazwa. Hunu ulimi ambao ulikuwa ndio ukatukane nao watu umeshakatazwa. Hunu ulimi ambao ulikuwa uende ukapende ugomvi umekatazwa. Utumie ulimi huo katika kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume amekukataza yale matatu, lakini hili amekuamrisha upambe ulimi wako kwa Qur'an. Na tunaposema upambe ulimi wako kwa Qur'an, ieleweke, si lazima kila ukishika mashaf wasoma zile sura za katikati, ili mradi uonekane msahafu umeufungua uko katikati katikati wewe pia, wakati haujui kitu chochote. Hakuna ulazima huo. Ikawa sasa uko pale wewe wataataa, hakuna unachokiona, lakini ili mradi anayepita aone yuko katikati, yuko, hakuna hilo. Soma kile ambacho wakijua. Twaambiwa kila mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Kama kamba yako ndefu, umehifadhi Qur'ani kama imamu wetu kina Ustadh Abu Huraira, basi soma popote wewe. Lakini ikiwa unachokijua ni hapa na hapa na hapa, soma hicho hicho unachokijua na utalipwa na hicho hicho. Qur'ani haina kuexpire. Asikwambie mtu kwamba leo ulisoma qul huwallahu ahad, kesho ukasoma tena qul huwallahu ahad, mtondo qul huwallahu ahad, tondogo, hulipwi kitu tena. Wasoma hiyo hiyo, nani alikwambia hulipwi kitu tena? Haina Qur'ani kwamba umeirejelea. Sisi kila sala tusoma suratul Fatiha. Hakuna swala kama hukusoma suratul, kila raka hakuna swala.
Atasoma Imam Fatiha, akimaliza na wewe usome yako, lazima. Rakaa ya pili utasoma, rakaa ya tatu utasoma, rakaa ya nne utasoma. Kila ukiswali lazima usome surati al-Fatiha. La salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, swala haiswihi haukusoma alhamdu. Wewe mbona haituchoshi? Mbona hakuna hata siku moja tukasema tuirejelea hiyo hiyo, ngoja tubadilishe? Qur'ani haina kabisa kitu kinachoitwa ninaisoma sana, hakuna. Wewe soma kile unachokijua, hata kama ni hicho hicho Ramadhani nzima, hakuna shida, lakini upambe ulimi wako kwa kusoma Qur'an. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yasema, inna lillahi ahlina minan nas, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Kuna watu hawa ni timu ya Mwenyezi Mungu, watu wa Mungu. Qalu man hum, masahaba wakasema watu wa Mungu nkina nani? Mtume akasema hum ahlul Qur'an, watu wa Mwenyezi Mungu ni wale watu wanaoisoma nini? Qur'an. Mtume akasema ahlullahi wa khassatuh, wanaosoma Qur'an ndio watu wa Mwenyezi Mungu na ndio watu ambao ni wale special hasa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu wa Qur'an. Na Qur'ani muda wake wa kusomwa ni mwezi gani? Ramadhan. Likulli shahrin likulli shay'in rabi', kila kitu kina msimu wake. Wa rabi'ul Qur'ani Ramadhan, msimu wa Qur'ani ni kuisoma mwezi gani? Ramadhan. Qur'ani imetuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Qur'ani imeteremshwa hapo, usipoisoma hapo utaisoma lini? Kwa hiyo tumekatazwa maneno machafu, tumekatazwa kutukanana, tumekatazwa kupigana, tumeamrishwa kuisoma Qur'an. Ule ulimi wetu tuupatilize katika kuisoma nini? Qur'an. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuambia iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi ama shafi'an li ahlihi. Soma Qur'an, isomeni, siku ya Kiyama Qur'ani itakuja kuwashufaia wale waliokuwa wakiisoma. Hadithi ya Mtume nyingine yatuambia inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin, Mwenyezi Mungu atawanyanyua daraja watu kwa hii Qur'an na atawateremsha daraja watu kwa kuipuuza hii nini? Qur'an. Kuna watu watapandishwa, kuna watu watateremshwa. Wataka uwe wapi wewe? Wataka upandishwe? Shikana na Qur'ani haswa katika mwezi wa Ramadhan. Wataka uangushwe? Ichukue Qur'ani kaiweke dirishani, sema ya kingawanga, sema ya kingawachawi, kuisoma huisoma, iko pale tu hivi. Ichukue Qur'an, tia chini ya mvungu. Ichukue Qur'ani kaiweke wapi? Imejaa vumbi, wewe nenda kaiweke huko uone kama utanyanyuliwa daraja. Lakini yule mwingine muache aisome, aone namna gani Mwenyezi Mungu atamnyanyua nini daraja. Kwa hiyo katika jambo la kwanza ambalo tumeeleza mtu awe ndani ya Ramadhani, tumesema kuna mambo yamekatazwa usiwe, usitukane, usipigane, usiwe mtu wa ugomvi, usiwe mtu wa maneno machafu. Lakini pia kuna mambo umeamrishwa uwe. Uwe vipi? Upambe ulimi wako kwa kusoma nini? Qur'an. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo Muislamu atakiwa awe ndani ya Ramadhan ni kujiepusha na urongo. Kujiepusha na kitu gani hicho? Urongo. Hunu urongo hunu ambao tumeufanya ni kama chakula ya karibia haswa, kwamba ukisema urongo ni haramu, urongo haufai, Mungu ameharamisha urongo. Yakaribia kwamba mtu aweza jiambia katika ubongo wake, yawezekana kweli nikamaliza masaa mawili bila kusema urongo, maisha bila urongo yataenda. Yawezekana mtu ikawa jiambia hicho kitu kwenye ubongo, kwa namna alivyouzungumza sana, kwa namna alivyoufanya ni sehemu katika maisha yake, amefikia mahali hawezi kuimagine maisha yake bila kuzungumza nini? Urongo. Na sisi twajua kwamba Mwenyezi Mungu Hawezi kutuamrisha kitu ila chawezekana, na hawezi kutukataza kitu ila chawezekana. Mwenyezi Mungu akituambia fanyeni hivi, hangetuambia tufanye isipokuwa yawezekana kufanya. Musifanye hivi, hangetuambia tusifanye isipokuwa yawezekana kuketi bila ya kufanya. Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuamrisha katika Qur'ani kwamba Muislamu ana uwezo wa kuoa wake wangapi? Wanne, si ndio hivyo? Atatuamrisha ikiwa hao wake wa kuolewa wanne hakuna, atatuamrisha ikiwa hawapatikani. Mpaka alipotuamrisha yawezekana, wapatikana, waweza kufanya, ndio Mungu akatuamrisha. Mungu hatuamrishi kitu hakipatikani, kiko. Na Mwenyezi Mungu ndiye aliyetukataza sisi Waislamu hatufai kabisa kula nyama ya nguruwe, haram kabisa. Hangetukataza ila yawezekana tukae tuishi tule, na katika tunavyokula hatule nini? Nguruwe, bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo Mungu akituamrisha jambo lawezekana na lipo, na akitukataza jambo maisha yaweza kwenda bila ya hilo jambo. Alipotuambia tusizini, ni kwamba Muislamu waweza kuishi mpaka ukaoa na hujawahi kufanya nini? Kuzini. Maisha yawezekana, sio kwamba ametuambia musizini na haiwezekani, lazima. Hakuna kitu kama hicho abadan. Mwenyezi Mungu alipotukataza tusiseme urongo, ni kwamba Muislamu aweza kuishi bila ya kuzungumza nini? Urongo. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, na hadithi ni al-Imamu Abu Huraira, ni al-Imamu al-Bukhari kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira. Hadithi yasema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote ambaye hawezi kuacha urongo, hawezi kuacha kuutumia urongo, Mtume asema falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja yoyote kabisa, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwamba aache chakula chake na kinywaji chake. Mungu hana haja. Maadamu huwezi kuacha urongo, Mungu hana haja ujisumbue na njaa, sijakula sijakunwa, mimi ninafunga. Mungu hana haja ujisumbue, acha urongo, kwa sababu ukiendelea kufunga wajisumbua wewe. Maneno yangu yaeleweke vizuri, asiwe mtu amesema urongo ndani ya Ramadhani kisha akajiambia bora nkale, bora nkafungue, kwa sababu ninazungumza nini? Urongo. Na hadithi imesema Mungu hana haja na chakula chako, haja na uache chakula chako, uache kinywaji chako, huku wasema urongo, wazungumza urongo, bora uende ukale. Mtu asielewe kwamba basi nikisema urongo naenda zangu nkale. Hapana. Hii hadithi ya Mtume ilipotuambia hivi kwamba ikiwa huwezi kuacha urongo, usijisumbue kukaa na njaa na kiu, usijisumbue. Hadithi iliposema hivi haikumaanisha uende ukafuturu, haikumaanisha uwe kobe uende ukale kisha useme nimezungumza urongo. Abadan. Hadithi imemaanisha ya kwamba hata ukaketi na njaa mpaka jioni, saumu yako umeipunguzia malipo yake, saumu yako umeipunguzia uzito wake. Kama ilikuwa ina thawabu 1000, umeipunguza labda sasa ina thawabu 10 tu. Kama ilikuwa ina thawabu 100, umeipunguza labda umepata 1 tu, na labda umeipunguza haukupata kitu chochote. Kufunga ni lazima ufunge. Hakuna kwamba utaacha kufunga kisa umezungumza urongo, lazima ufunge. Tunapokuja kwenye kulipwa, ulipwe kiasi gani? Hapo sasa utapewa kulingana na urongo ulivyofanya mwingi. Kama ulikuwa wewe mchana mzima urongo mtupu, labda saumu yako haina lolote, umetoa tu ile dhima, haudaiwi hiyo saumu, lakini haikukulipa. Ni sawa na mtu aje msikitini kuja kuswali, mashallah, Takbiratul ihram vizuri, amerukuu vizuri, tumanina ziko, lakini akili haikuweko kwenye swala. Alikuwa akipiga mitaa, alifika kila mahali. Wewe umeona pale msikitini, lakini yuko ndani ya feri, yavuka saidi ile nyingine. Wewe umeona uko hapo, lakini mwenyewe yuko zake mji mwingine huko, yuatembea, asalimia watu. Sasa yuko maskani ameketi, sasa yuaongea huko ametulia namna hii. Katika imani yako huyu yupo, kumbe mwenyewe yuko masafa huko yuwapasua. Mtu kama huyu hamna kitu, swala hadaiwi tena, faradhi ya ile swala ameshaiondoa. Lakini tukija kwenye kulipwa, alipwe nini wakati hakuwa hapo katika swala? Na Mtume atuambia kwamba Mwenyezi Mungu humlipa mtu kwa kile kiasi alichokuwa anafahamu katika ile ibada. Jinsi ambavyo ulikuwa active katika hii swala, active yako ilikuwa ya muda gani? Tukikuhesabia swala imetumia dakika 10, wewe ulikuwa active kama dakika 2, ndio ulikuwa uko hapo hadhir. Baada ya hapo dakika 8 nzima ulitembea, ukazunguka, ukalala, ukaamka, dakika 8 nzima utalipwa kulingana na zile dakika 2 ambazo ulikuwa uko active katika swala. Mimi swala mzima sina chochote, haukumbuki kitu, umezurura ukazurura mpaka kabla salamu, mpaka sehemu ya tahiyatu usoma alhamdulillahi rabbil alamin, huna ulichofanya, ukapewa nini na Mwenyezi Mungu? Utakwenda pale mbele ya Mwenyezi Mungu, swala hudaiwi, faradhi umeiondoa, dhima huna, katika shingo yako haiko tena, kwenye kulipwa hakuna kitu. Hiyo ndiyo maana sawa ya hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa huwezi kuacha urongo, hauwezi kuacha kuutumia urongo, Mungu hana haja ujisumbue kuacha kula na kunwa. Isieleweke kwamba sasa nenda ukale na ukanwe. Ieleweke ya kwamba saumu yako umeiteremsha daraja kwa sababu ya kule kuzungumza nini? Urongo. Kwa hiyo jambo la pili, Muislamu ndani ya Ramadhani hafai kuzungumza urongo. Na kama tulivyosema mwanzo, haya tunayoyazungumza ndani ya Ramadhani, hata nje ya Ramadhani pia yatakikana. Lakini Ramadhani kama nje umekatazwa, kama kabla ya Ramadhani hufai kuwa mrongo, ndani ya Ramadhani hufai kabisa zaidi. Kabla ya Ramadhani hufai kusengenya, ndani ya Ramadhani ndio hufai zaidi kabisa. Tunaposema usiwe mrongo ni muda wote, lakini Ramadhani ni zaidi. Tayib, ikiwa ndani ya Ramadhani hufai Muislamu kuwa mrongo, badala yake uweje? Umekatazwa kuwa mrongo, umeamrishwa uwe vipi? Ulichoamrishwa uwe ndani ya Ramadhani, umeamrishwa ujitahidi katika ukweli, upende ukweli, uzungumze ukweli. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yatuambia, ambayo ni muttafaqun alayhi, kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud. Hadithi yasema, alaikum bisidqi, jilazimisheni kuzungumza ukweli. Mtu kitu hujilazimisha mpaka akalazimika nacho, hujizoesha mpaka akafanya nini? Akakizoea. Jizoeshe kusema ukweli. Mtume asema fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli utakuongoza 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 mpaka utafika kwenye wema. Ukweli. Akaendelea kusema wa innal birra, huo wema sasa, ukweli umekuongoza mpaka ukafika kwenye wema, huo wema uliofikia, tumesema yahdi ila aljanna, waongoza moja kwa moja mpaka wapi? Peponi, moja kwa moja. Maneno ya Mtume yamemalizika hivi: wama yazalu rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Alhadith. Mtu atakuwa na tabia ya kupenda kusema ukweli sana, kila kitu yasema ukweli, mpaka kule mbinguni aandikwe bwana fulani ni mkweli sana, kwa kule kupenda kusema ukweli. Yeye ni mbingu za kutambua wewe kama mtu mkweli. Hadithi ziko nyingi zinazohimiza ukweli.
Hadithi zingine zasema pendeni ukweli na muuchague, hata ukaona katika huu ukweli nikisema naangamia, huangamia, waokoka. Hata ukiona katika huu urongo naokoka, uokoki, waangamia. Hadithi za himiza Waislamu tuwe watu wa kuzungumza nini? Ukweli. Haya ndiyo mambo ambayo Waislamu walipokuwa wamegura wakaenda Habasha waliyazungumza haya na yakawapatia cheo mbele ya ule mfalme wa Habasha wakati huo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mambo ambayo yule mfalme wa Habasha aliwauliza Waislamu, huyu mtume wenu aliwaambia muje hapa kwangu, yuwafundisha nini? Yule sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuyasema, yutuamrisha hivi, yutufundisha hivi, yutufundisha hivi, kisha akasema wayamuruna bisidqil hadith, huyu mtume yutuamrisha tunapoongea tuongee nini? Ukweli. Hapo ni mwanzo Uislamu mbichi, watu wadhalilishwa, wateswa, mpaka mtume akawaamrisha idhhabu ila alhabasha fa inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad, nendeni Habasha, huko kuna mfalme hakubali dhulma mbele yake. Nendeni, huu mfalme muna haki nyinyi, atawatetea. Waislamu wachache wakafika huko katika kusikizwa, nyinyi mmeambiwa mje kwangu, huyo alowaambia, kwani hii dini yake yuwafunza nini? Walipoyataja wakafika wayamuruna bisidqi alhadith, yuwatuamrisha tuwe wa kweli, wakataja na mengine. Yule mfalme wa Habasha baada ya kuyasikiza alimwambia yule aliyotumwa na makafiri kuja pale, akamwambia rudi, rudi, hawa sikupi, akiitwa Amr, hawa sikupi, hawa watabakia hapa. Akamwambia wallahi la usallimu lakum haulai bijabalin min dhahab, hawa hata mmoja si wapi mumchukue mrudi naye, hata mkiniletea jabali zima la dhahabu, mkajaza dhahabu mpaka zikawa kama jabali, ili niwape mtu mmoja tu, si wapi. Kwa nini? Kwa sababu haya walioyasema na yale yetu sisi ya huku yanatoka katika sehemu moja, yanafanana namna hii, kwa sababu hata sisi pia huku tuliko twaamrishwa kuzungumza ukweli, huku tuliko twaamrishwa tufanye hivi, tuunge uzao, twaamrishwa tutekeleze amana. Hawa siwapeani ukweli, ndio unaookoa. Ama sisi tumeuchukua ule urongo tukaupeleka, tukaupenyesha mpaka kwa watoto wetu, mpaka yule mtoto ndani ya nyumba ajua babangu ni mrongo, mrongo babangu. Aweza akawa ndani ya nyumba na simu ikapigwa na akasema yuko sehemu nyingine, na mtoto yuko hapo asikia kabisa baba azungumza urongo. Hujamwambia mtoto wako na wewe nje akasema urongo, lakini lisanul hal, vitendo vako vishamwambia kwamba hata wewe ukiwa katika situation kama hii siku nyingine waweza kuzungumza nini? Urongo. Waweza kusema siko, kumbe uko. Naweza kusema niko, kumbe hauko. Sema urongo, yani we mwenyewe umemwongoza ule mwanao. Ndugu zangu, hili ni jambo la pili ambalo kwa upande tumekatazwa na kwa upande mwingine tumefanywa nini? Tumeamrishwa tuwe ndani ya Ramadhani. Tumekatazwa urongo, badala yake tumeamrishwa tuwe wa kweli. Jambo la tatu ambalo Muislamu atakiwa awe hivyo ndani ya Ramadhan ni jambo linaloitwa kutosikiliza nyimbo. Kutosikiliza nyimbo ndani ya mwezi wa Ramadhan, kutosikiliza nyimbo. Tumekatazwa kusikiliza nyimbo ndani ya Ramadhan. Hizi nyimbo hizi zilizoenea ambazo zafundisha uzinifu, zafundisha uchafu, zafundisha urongo, zafundisha dhulma, zafundisha kibri, zafundisha jeuri, zafundisha khiana, zafundisha kuvunja heshima, zafundisha mpaka kumvunjia heshima mtu wako wa karibu, zahimiza uzinifu, zahimiza watu wake watoke kwenye ndoa zao, waume wende uovu mtupu. Ni haramu kusikiza hizi nyimbo na nyinginezo, ni haramu.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani, na ndizo zinazopamba majumba yetu. Nyumba kama haijawekwa nyimbo bado haijapata matashtiti, bado haijapata manakshi nakshi, bado inlala. Nyumba kama haijawekwa nyimbo bado haijaamka, imezubaa, iko iko tu, ile ambayo kwamba sauti hapa na kule, midundo tu, hiyo ndio pale paeleweka, pale ndo penyewe. Hizi nyimbo ni haramu. Uharamu wake hauanzii Ramadhani, kila wakati, lakini Ramadhani ndio ni haramu kabisa. Nyimbo hazifai, nyimbo ni haramu, nyimbo zapoteza. Hawa watoto wetu hawa, namna walivyohifadhi maneno ya kwenye zile nyimbo, lau wangelikuwa wamehifadhi Qur'ani kwa namna hiyo, wakitembea waziimba aya za Mwenyezi Mungu kama wanavyoimba zile nyimbo, wallahi tungelikuwa mbali sana. Mimi siku moja niko nyumbani kwangu, nje kukaa kwa pita mtoto mdogo, bado maneno kuzungumza hajaanza kuzungumza vizuri, nakumbuka maneno alikuwa akiyasema, mpaka nikafungua dirisha kumwangalia, huyu mtoto ametoa wapi haya? Mtoto yatembea yasema na yuaimba kwa sauti fulani ya hayo maneno, yasema naomba uniroge, naomba uniroge, naomba uniroge. Yuakariri, yuaomba afanywe nini yeye? Arogwe. Haya, ukirogwa wewe utaweza kurogwa? Naomba uniroge. So yuakariri basi, yuatembea, yuenda zake dukani, yuarudi huku bado yuomba afanywe nini yeye? Arogwe. Huyu mtoto labda hata kuwasha ile redio nyumbani hajui, labda hata kuweka TV awashe hajui, lakini zawashwa, yuwashiwa, yuwaekewa. Masikio hayawezi kuzuilika kusikia, na kitu kikisikia mara kwa mara mwisho chake wapi? Kwenye ubongo. Labda ni kule nyumbani yamkuta na baba pia yuazi kariri. Baba na mama wana vitabu shekhe, wakiweka ile nyimbo hushindana kuandika ile mashairi, ili siku akiwa mahali kwenye sherehe hiyo nyimbo ikiwekwa aonekane yuko hadhir, yaimbwa watu waifuatiliza. Hata mimi pia naifanya nini? Naiimba. Mitandao iliyoko ni hiyo, matiktoko tulioko nao ni hayo. Aende huko katika TikTok ajichukue video, watu waimba. Hata mimi pia hii nyimbo naijua, naiimba, naifuatiliza mwanzo mpaka mwisho. Kama ya kuumiza moyo ina mahaba mengi, naumia. Kama ya kuuliza, hata mimi pia nalia. Muislamu ndani ya Ramadhani hasikizi nyimbo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Katika Suratul Luqman, katika watu man yashtari lahwa alhadith, kuna watu hununua maneno ya upuuzi. Wanazuoni wote wamekubaliana maneno ya upuuzi ni nyimbo. Nyimbo ndio maneno ya upuuzi, hayana kitwa, hayana maguu, upuuzi mtupu. Wanazuoni katika kuzungumza huku kununua, man yashtari lahwa alhadith, kununua, mtu amenunua vipi? Wameeleza katika walioeleza ni Qatada, anasema wallahi la'allahu la yunfiqu fihi mala, labda mtu hatoi pesa kuinunua ile nyimbo, walakin shirauhu istihbabuhu, kununua nyimbo ni kule kuzipendekezesha, ikawa waona time yako kuliko ipite hivi hivi, wacha nijiburudishe na nyimbo. Niko katika safari, bora nidunge mwenyewe earphone zangu nasikiliza nini? Nyimbo. Niko nyumbani natafuta usingizi, kitakachonipumbaza nipate usingizi mzuri, nyimbo. Anasema labda hukuitolea pesa, lakini Mungu aliposema kununua, si lazima iwe umenunua kwa pesa. Kule kuzipenda, Kuziweka mbele, kuona ndio zinazokupelekea maisha, ndio zinazokufundisha misemo, ndio zinazokupatia hikma na busara, huko ndiko kuzinunua. Mwenyezi Mungu basi aendelea kusema, watu hawa ambao wamezinunua hizi nyimbo, maneno ya upuuzi, wayattakhidhaha huzwa, aya za Mwenyezi Mungu akazifanya ni upuuzi, maneno ya mwimbaji fulani hapa mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu asema ulaika lahum adhabun muhin, hao ndio tutakaowapa adhabu yenye kutia unyonge. Yani mtu atakwenda kupewa adhabu ya mdhalilisha, hiyo ndio tutakayompa ni adhabu, alafu na